Mambo vipi? Mambo ni gani? Mambo ni aje? I hope uko fresh sana, unaendelea kukaa poa sana. Binafsi yangu mimi niko fresh sana na ninamshukuru Mungu naendelea kukiwasha bwana. Hii hapa ni Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Nyuma ya kamera ni Lakcha ndo ananifanya bwana ning'ae kama hivi ambavyo niko hapa hivi. Niko na dada hapa kama unavyoweza kumuona. Kawaida yangu kuwaletea mapisi na tunafanya challenge kibao. Maswali ya challenge, maswali ambayo yanakufanya unacheka sana na unaelewa vitu vingi. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Watu wanaoitazama Alobo Vibe wangetaka wajue jina lako. Unaitwa nani na unapatikana maeneo gani na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Suzy.
Okay.
Yeah, ukitaka kunipata nifate, utanipata.
Akufuate vipi yani?
Anitafute.
Akutafute.
Yeah.
Tuanzie hapo. Yaani anakutafuta vipi?
Anitafute tu, anataka kujua kwetu, anitafute atapajua.
Atajua kwamba kama mtu una bidii na unamtaka mtafute yani.
Yeah. Sio kama ananitaka.
Asi anakutaka.
Anataka kujua anapoishi. Yeah. Sio eti kama ananitaka, no.
Okay. Yaani kama mtu unataka kujua anapoishi tafuta washikaji au nitafute mimi hapa. Naweza kukuelekeza tu ni 1 2 3 wapi anapatikana na vitu kama hivyo. Suzy, kwanza we ni mzuri.
Asante.
Unajisikiaje kuonekana we ni mzuri?
Najisikia furaha.
Mpe hongera mama yako.
Hey, hongera mama yangu.
Na baba pia.
Yeah, wote kwa jumla.
Okay, hivi uzuri wako umechukua kwa mama kwa baba?
Kote kote.
Kote kote.
Yeah.
Baba na mama wote ni wako poa.
Mapema.
Mnyama ni mwingi. Ni kitu gani ambacho mimi nikikufanyia unanichukia maisha yako yote? Yaani mtu yeyote akikufanyia Suzy wewe unamchukia maisha yako yote.
Kitu ambacho unaweza kunifanyia nikakuchukia.
Yeah.
Kumuoa mama yangu.
Kumuua mama yako.
Yes.
Kwa mtu akija akimuua mama yako unamchukia forever.
Forever kabisa.
Du, hatari sana. Mtoto wako vipi?
Kweli sasa mtoto naweza nikachukia lakini mama kwanza.
Unampenda sana mama yako.
Sana.
Tunataka tujue unapenda mwanaume wako awe vipi? Yaani mtu unayependana naye awe vipi yani?
No comment.
No comment.
Yeah.
Wewe hutaki mfupi, hutaki mrefu, hutaki nini?
No comment tu, najua mwenyewe kama sitaki mfupi, kama nataka mfupi, kama sitaki mrefu. Yaani najua mwenyewe.
Basi ungeshare na watu wajue.
No.
Kwa hiyo hutaki watu wajue. Jamani jamani. Lakini kuna watu wako pale wanakutazama wanataka wajue, wasikie kutoka kwako.
Wakitaka kujua nitafute tu nitawaambia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nini kinakuchukiza kwenye mazingira yetu haya?
Kuona kila kitu nakipenda.
Serious. Ikitokea mtu ametokea USA. Anataka kukuoa yani. Utakuwa tayari? Kwa nini?
Siwezi kuwa tayari kwa sababu kwanza sikutegemea. Pili simpendi.
Okay.
Yeah, kwa sababu tu ametoka nowhere tu from nowhere tu aje tu anioe. No, siwezi nikakubali.
Huwezi kukubali.
Labda hao ni mtu wangu.
Mtu wako mmezoea, mnajuana.
Yaani tunapendana hapo saa. Sio tu mtu tu from nowhere kwa sababu ametoka tu Marekani nataka nije nimuoe Suzy na nikubali.
Okay, ilishagawahi kutokea ukalala njaa?
Sijawahi.
Serious, hujawahi kulala njaa?
Yeah, sijawahi.
Siku zote mnapiga msosi. Hatari sana. Kwa nyumbani kwenu mko poa eh? Suzy nyie mko poa sana.
Yeah, kidogo kidogo.
Tunataka tujue kati ya mwanaume mfupi na mrefu unampenda yupi?
Kawaida.
Umpendi awe, utaki awe mfupi, utaki awe mrefu. Oh, jamani jamani, mweupe mweusi.
Mweusi.
Kwa nini mweusi?
Mweusi tu. Mwanaume ni mweusi bwana, mweupe. Anakaa kama kike kike hivi.
Mweupe anakuwa kama kikikiki.
Yeah.
Kwa hiyo upendi mwanamke ambaye anakaa kikikiki. Mtu atakaye kuoa azingatie nini?
Kunipenda na kunipa nafasi ya mke.
Yaani wewe kama mke. Ushe kumchiti mpenzi wako?
Hapana, sijawahi.
Serious? Hujawahi kumchiti mpenzi wako kabisa?
Jamani, huyu Suzy huyu mbona yuko Suzy, uko serious kweli uje kucheat?
Sijawahi kucheti.
Ushawahi kupendana na wanaume wangapi?
Ah. Ah, no comment.
Tuongee ile uhalisia. Unajua hapa watu wanataka wakuambie Suzy, wanataka hivyo yani. Tunataka tujue wanaume wangapi ambao ushapendana nao. Kama hujawahi kupendana, ushapendana na mmoja sema. Kama ushapendana na wawili.
Nishakupendana na wanaume.
Okay.
Ya, lakini siwezi nikataja ni wangapi.
Okay, basi tuseme kwa kukadiria wanaweza wakafika kama 5 hivi 10.
Hapana, Mungu wangu Yesu. Hapana, sio kweli.
Hatari sana. Bila shaka kempu kuna wasanii wa kike. Ni msanii gani wa kike wewe unamkubali sana na unaona huyu hapa yuko vizuri sana?
Wote nawakubali.
Wote unawakubali.
Yes.
Nani ambaye unamtazamaga sana? Unakubali wote lakini watazamaji.
Waga tu nasikiliza nyimbo zao, wakipiga ngoma nasikiliza, yani kama hivyo. Lakini si nikiwa nafuatilia sijui.
Ukipewa nafasi washauri wasichana ambao wako USA sasa hivi wanakutazama kupitia Alobo Vibes TV, utawaambia nini yani? Utawashauri kitu gani?
Ambao wapo USA.
Wapo Marekani.
Cha kuambia watulie. Kwa sababu nasikia kama ni pepo, kama ni hali za wanawake, mimi sijui.
Okay.
Kwa sababu nasikia kuna mtu anaweza kuwa yuko na mume wake, wakitoka wakibandika kwenda USA, unakuta enda kuachana, ndoa zinavurugana sana. Kwa hiyo wajitahidi kutulia. Watulie tu na wanaume zao. Yaani kama hivyo tu. Yaani shoti tu watulie tu.
Watulie.
Yeah. Kuparukia Marekani kwa sababu unakuta mtu alikuwa bado hajashika hela, kufika Marekani kukuta account sijui ya milioni ngapi ana. Yeah. Shoti watulie tu.
Jamani zingatieni. Suzy kasema mtulie bwana, na mimi nakazia. Tulieni, hizo hela zenu huko zisiwafanye mwe na nani mnawadharau watu. Mara pap umepata milioni 10. Utazifanyia kitu gani?
Nitafanya kitu gani? Chukua nitabadilisha maisha yangu.
Yaani kama vipi? Kwa staili gani yani?
Yaani kubadilisha maisha.
Ndio.
Cha kwanza natoka kwanza camp.
Yaani milioni 10 na kutoa camp.
Natoka kwanza camp.
Unaenda zako madafu fulani.
Lakini milioni 10 lakini mbona ni ndogo?
Milioni 10 hela. Yaani ile umepata milioni 10 utaifanyia nini?
Milioni 10.
Milioni 10 hapa umeishika mkononi mwako. Umeshindwa cha kuifanyia.
Nafikiria.
Unafikiria cha kuifanyia. Kuna wengine wanasema watafanya biashara, kuna wengine wanasema mimi hiyo hela nitaenda nitanunua vitu au nitanunua uwanja nitafanya nini, wengine. Okay, tunataka tujue mtazamo wako. Mara umepata milioni 10, utafanya nini?
Nadhani kanunua uwanja.
Uwanja.
Yeah.
Wapi? Mazingira haya kweli unaweza kununua uwanja?
Sio hapa kempu. Nadhani kanunua kama tuseme DRC tu.
Okay, unaenda DRC.
Nanunua uwanja DRC.
Home is home.
Sio naenda ya, nanunua tu uwanja DRC.
Na mtu wa kwanza kujua atakuwa nani hapo?
Mama yangu.
Kwamba unampenda mama sana.
Nampenda sana.
Si mababa hapo hatuna letu hapo. Yaani jamani.
Lenu, na lenu, nawapenda wote. Ya, ila namhusia kwanza mama yangu.
Ndio atakuwa mtu wa kwanza kujua kwamba una milioni 10 ndani. Tunataka tujue Suzy, unatakaga kuwa mwanamke wa aina gani? Yaani ile lifestyle yako yani. Unatakaga uje uwe mwanamke wa ambaye yuko vipi?
Lifestyle yangu. Nataka niolewe tu.
Ole.
Niolewe tu nikae kwenye ndoa yangu niishi basi.
Mwanaume fulani mweusi.
Ni mweusi.
Anakukea. Wanaume weusi bwana, mko wapi? Wenzangu na mimi, fanyeni utaratibu bwana. Chuma hichi.
Sio kila mweusi lakini.
Unaangalia yani mweusi anakuwa vipi?
Sio kila mweusi tu.
Awe anajelewa.
Mweusi na mtu nikitokea kumpenda.
Okay. Lakini awe mweusi. Kwa hapo wanaume weusi wanatakiwa wanajipanga kwenye mstari. Ukimpenda ndo huyo huyo.
Sio kweli.
Okay, sasa kwa mfano sasa ametokea huyo mwanaume mweusi lakini hana hela. Itakuwa vipi?
Kwani hela shilingi ngapi bwana? Nikipenda napenda hata kama yeye maskini.
Sio unapenda kweli lakini.
Sana.
Really?
Kwanza mimi nikikupenda.
Napenda. Tunataka tujue ile umeamka ile. Nini ambacho unazingatia ile ukiwa umeamka pap? Suzy anafanya kitu gani cha kwanza kabisa?
Nikiwa nimestuka kutoka usingizini au kuamka kushuka kitandani.
Ile umeamka, si mtu ameamka. Tunajua kuamka ni umesimama, umetoka yani, umeshuka eh.
Nikiwa nimeamka, cha kwanza mimi kushika. Cha kwanza nashika simu.
Simu.
Ya, naangalia kwanza.
Umeua.
Cha kwanza nashika simu.
Eh.
Alafu mengine nafuata.
Simu alafu vitu vingine vinafuata. Na simu unakuwa unafanya nini? Unawasha data kidogo.
Na aha. Hapo hapo. Washa data kidogo kwanza, mengine nafuata nyuma.
Okay. Sasa Suzy, nataka utupe kidogo na wewe mtazamo wako hapa. Bila shaka Nyagomani katangaza EP. Na pia katangaza siku hiyo hiyo ya EP anakwenda kuoa mke wake. Sijui niseme watatu, sijui niseme wanne. Nilitaka wewe utupe msimamo wako. Unadhani kile kitu anachokwenda kufanya ni sahihi au anakosea?
Siwezi nikajua. Ya, siwezi nikajua kwa sababu ni maamuzi yake. Mimi nikasema sio sahihi, kumbe kwake ni sahihi.
Okay.
Yako. Yanamuhusu mimi hata siyajui na sitaki hata kuyajua kama taoa, kama toa, maana mimi hata na Nyago.
Umfuatiliaje? Serious umfuatiliaje?
Yaani mimi wasanii wa camp wote waga sifuatilii. Akitoa ngoma naangalia, nikipenda naweka kwenye simu. Yaani sipopenda inapita hivyo yani.
Lakini sio zile shobo shobo nyingi. Serious.
Eti sijui niingie YouTube niandike pale Nyago alafu nianze kufuatilia maisha yake sijui sikuwa hivyo.
Unawapenda watu gani? Yaani washikaji wako wa karibu ambao unawakubali sana kwa hapa camp? Wanawake.
Niwataje majina?
Share upendo kwao.
Watu wangu wa karibu kuna Biamo, ya kuna Mchina the Boss Lady, kuna dada sana Ivete, kuna Dari, kuna
Ndio. Ndio. Washikaji wanakupotea.
hapana.
Ni wengi sana.
Kuna Slay mdogo wangu.
Okay.
Okay,
Namkubali sana.
kuna Kibosile.
Wanatosha, wanatosha. Ni wengi sana.
Ni wengi sana, ni wengi sana yani.
Kwa hao wote uliowataja hapo mimi najua wanapiga picha. Na wewe ni mpiga picha eh?
Waga napiga picha.
Uliacha kwa nini?
Napigaga.
Unapiga. Cha mwisho kabisa. Cha mwisho kabisa tungetaka tujue Suzy, nguo ikiwa bei gani huwezi kuvaa? Yaani kima chako cha mwisho cha kununua nguo, yani ikiwa mwisho kabisa bei gani?
Useme tuko mazingira hapa camp. Lakini mimi kwa upande wangu kabisa.
Ndio.
Yaani nikitaka tu kitu na kama niko na hela nanunua.
Hujali bei, hujali
Useme tuko mazingira hapa camp, unajua hela inakuwa kama hivyo, lakini kama mimi ninavyopendaga na ninavyotakaga, nikitaka kitu na kama niko na pesa nanunua. Lakini nakuja kuangalia mfuko.
Kuna kitu. Lakini wewe una mtu unapendana naye?
Mtu naye.
Unampenda sana.
Ya, nampenda.
Okay, bwana, nadhani umeweza kusikia kitu ambacho ameweza kuongea Suzy. Bila shaka ameongea mambo mengi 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 na I hope umeenjoy sana. Mimi naitwa Fadhili K Max. Nikuombe tu kama hujasubscribe kupitia Alobo Vibes TV, fanya hivyo ili uwe mtu wa kwanza kupata update zinazoendelea kutokea hapa Alobo Vibes TV. Niko na Laksha nyuma ya kamera. Mimi naitwa Fadhili K Max Fizo Mtebwa. Bye bye.